Carolina Masela kulia.
Asubuhi mabibi na mabwana. Wanasema kijiji bila wazee ni uhuni, na ndio maana jamaa akasema mzee aje kuongea hapa. Kwanza kabisa sisi kama Wasafi tumekuwa tuna furaha sana kuona biashara yetu inaendelea kukua. Leo hii Rayvanny anaitangaza Tanzania. Mfano tu juzi alikuwa Dubai kwenye bonge moja la show na moja na Maluma kauje kuua na sisi. Kama Afrika haina shida, it's a business. Tumpe Rayvanny aende, lakini sikutaka kusema haya kwenye mic. Rayvanny mwaka huu anaongeza, hii ni endorsement yake ya kwanza, lakini within 2 to 3 months inakuja another endorsement. Kwa hiyo ndo mwaka wake na yeye wa kujidai, mwaka wake wa kufungua milango. Unajua ukiwa una management iliyo imara inaijua unakwenda wapi, lazima ilinde mtu akija kwenye bargaining. Kwa hiyo sisi ni mabingwa wa kubargain, lakini msanii wetu ni bingwa zaidi. Mkisema kiasi kadhaa, sema hapo sijafika. Kwa hiyo wamba tumevutana nao muda kidogo mpaka sasa hivi. Leo hii wanajivunia kumtangaza Rayvanny as a balozi wa PMBet. Na sisi pia tunafarijika kama Wasafi Management. Baada ya kusema hayo, mimi niwapongeze sana PMBet kwenye hili. Kwa upande wetu wa sanaa, najua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuletea 5% ya kutoka Gaming Board, watu wote wanaocheza michezo ya kubashiri, na Wizara ya Sanaa inapata 5%. Maanake sanaa inaendelea kufanyaje? Kukua, inakuwa ina mfuko mkubwa. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi nakushukuruni sana, asanteni sana.
Makofi.